Naam, asante mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale India ambapo tunaambiwa kwamba karibia watu 105 wamefariki kwenye mkanyagano nchini India. Karibu watu 100 wamekufa katika mkanyagano kwenye mkusanyiko wa kidini katika jimbo la kaskazini mashariki mwa India, katika moja ya tukio baya kabisa kuwahi kutokea katika miaka ya hivi karibuni. Tukio hilo la kukanyagana limetokea kwenye kijiji kilichopo katika wilaya ya Hathras, karibu kilomita 200 kusini mashariki mwa mji mkuu wa India, New Delhi, ambako mamlaka zimesema kwamba kulikuwa na mkusanyiko mkubwa kwenye eneo la wazi lililoitishwa na viongozi wa kidini kwa ajili ya tamasha la waumini wa Kihindu wakimkumbuka Mungu wao wa Shiva katika jiji la Hathras. Hilo sio tukio pekee la mkanyagano lililowahi kutokea nchini humo, bali taifa hilo limeshuhudia matukio mengine kama hayo kwenye mikusanyiko ya kidini. Januari mwaka wa 2005, zaidi ya waumini 265 wa madhehebu ya Kihindu walikufa na wengine mamia kujeruhiwa katika mkanyagano kwenye hekalu la Madhahevi karibu katika mji wa Wai magharibi katika jimbo la Maharashtra. Mkanyagano huo ulisababishwa na mterezo kwenye njia ya kuingia hekaluni. Hii ilikuwa ni kulingana na vyombo vya habari vya wakati huo. Agosti mwaka wa 2008 kulitokea mkanyagano kwenye hekalu la Naina Devi lililopo Kilimani kwenye jimbo la kaskazini mwa India. Mahujaji karibia 145 wa Kihindu walikufa. Kulikuwa na mnong'ono kwamba mkanyagano huo ulisababishwa na maporomoko ya ardhi. Pia Septemba mwaka wa 2008, jumla ya watu 250 walinusurika kufa kwenye hekalu lililopo katika jimbo la ukame mkubwa kaskazini mwa India la Rajasthan. Mahujaji hao walikusanyika kusherehekea tamasha la kila mwaka la madhehebu ya Kihindu kwa heshima ya Mungu Durga. Tamasha hilo huadhimishwa kwa siku 6. Machi mwaka wa 2010, karibu watu 63, nusu yao wakiwa ni watoto, walikufa katika mkanyagano mwingine uliochochewa na kongamano katika mgao wa chakula pamoja na mavazi ya bure katika hekalu la Hindu katika jimbo la Uttar Pradesh kaskazini mwa India. Watu hao walikusanyika ili kujipatia chakula pamoja na nguo kwenye eneo hilo, limeripoti vyombo vya habari. Februari mwaka wa 2013, karibia mahujaji 36 wa madhehebu ya Kihindu walikufa kwenye mkanyagano katika siku yenye shughuli nyingi zaidi, mkusanyiko ambao wakutanisha mahujaji milioni 100 katika kipindi cha miezi miwili kwenye jimbo hilo hilo la Utah mnamo mwaka wa 2013. Miongoni mwa waliokufa ni wanawake 27 na wasichana 8. Novemba mwaka wa 2013, karibu watu 115 walikufa na zaidi ya watu 100 walijeruhiwa kwenye mkanyagano katika hekalu liliopo katika jimbo la Madhya Pradesh katikati mwa India, ambako zaidi ya watu 1500 walikusanyika kuadhimisha sikukuu hiyo. Januari mwaka wa 2022, karibu watu 12 walikufa na wengine walijeruhiwa katika mkanyagano kwenye eneo takatifu la Devi huko Jammu pamoja na Kashmiri baada ya mkusanyiko mkubwa wa waumini kujaribu kuingia kupitia njia nyembamba. Na tukitoka katika taarifa hiyo ya majonzi ambayo imeukuta nchi ya India, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani kuwalipa fidia maelfu ya waathirika walio hai. Utawala wa Wanazi wa Ujerumani ulivamia na kuikalia Poland kuanzia mwaka 1939 hadi mwaka 1945 na kusababisha madhara makubwa kwa raia wa Polandi. Kansela Olaf Scholz amesema Ujerumani ina mipango ya kutoa msaada kwa walionusurika katika ukatili uliotokana na ukaliaji kwa mabavu wa utawala wa Wanazi nchini Polandi wakati wa vita vya pili vya dunia. Kiongozi huyo wa Ujerumani ametoa ahadi hiyo akiwa katika ziara nchini Polandi ambako yanafanyika mazungumzo ya pamoja kati ya serikali za mataifa hayo mawili. Kansela huyo amefanya mazungumzo Na waziri mkuu wa Polandi, na baadaye wakazungumza na waandishi wa habari katika mkutano wa pamoja, ambapo kiongozi huyo wa Ujerumani amebaini kwamba nchi yake inatambua ukubwa wa dhambi iliyofanyika na dhima yake kama nchi kwa mamilioni ya wahanga kutokana na uvamizi wa kimabavu dhidi ya Polandi na kilichotokana na hatua hiyo. Alisema kwamba sisi Wajerumani tulisababisha mateso yaliyovuka mipaka kwa raia wa Polandi ambayo ni jirani yetu wakati wa vita vya pili vya dunia. Ujerumani inatambua uzito wa kosa hilo na jukumu lake kwa mamilioni ya wahanga wa uvamizi wa Ujerumani na aliyotokana na hilo. Ujerumani kwa hivyo inaridhia kuchukua hatua kuwasaidia walionusurika na mashambulizi ya Ujerumani pamoja na uvamizi tuliofanya kati ya miaka ya 1939 hadi mwaka 1945. Kansela huyo ameongeza kusema kwamba hali inatia wasiwasi mkubwa zaidi ni ile ya waathirika ambao sasa ni wakongwe na kuahidi kuchukua hatua kuhusiana na kundi hilo. Hata hivyo, hakuweka wazi ni lini au ni kiasi gani cha fidia kitakachotolewa kwa waathirika ambao bado wako hai. Japo waziri mkuu wa Poland amesema fidia hiyo itaanza kutolewa hivi karibuni, huku pia akiwahakikishia waandishi wa habari kwamba hatua hiyo iliyochukuliwa na Ujerumani inaweza kuimarisha mahusiano kati ya mataifa hayo mawili, kwa sababu nia njema pia ni suala muhimu katika mazingira ya kisiasa. Katika utawala uliopita nchini Poland uliongozwa na chama cha kizalendo cha PIS kilikuwa kikishindikiza Ujerumani ilipe fidia ya euro trilioni 1.3 kutokana na madhila yaliyofanywa na utawala wa Wanazi wa Ujerumani. Waziri mkuu wa Polandi hivi sasa ameonyesha kuchukua mwelekeo mwingine katika mahusiano yake pamoja na Ujerumani, ukiwepo mjongeano wa urafiki. Waziri huyo amesisitiza kwamba kwake yeye ni muhimu Ujerumani kuchukua dhima kubwa zaidi katika kulinda usalama wa bara la Ulaya. Pia tunatambua kikamilifu hivi sasa, na hili tumelijadili leo hii, kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili ulimwengu huu tunauona sasa huenda ukabadilika kabisa na kuwa tofauti. Tunapaswa kujitegemea wenyewe. Ulaya inapaswa kujitegemea. Udhibiti wa NATO utategemea ikiwa Ulaya itaweza kujilinda yenyewe. Kwenye mazungumzo yao, viongozi hao wawili walikuwa na dhima ya kuimarisha zaidi mahusiano ya pande hizo mbili katika wakati ambapo barani Ulaya wimbi la kuimarika kwa uungaji mkono wa vyama vya kisiasa kali vyenye mitazamo ya kutopendelea Umoja wa Ulaya linaongezeka. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza siku ya Jumapili baraza lake jipya la mawaziri lililokuwa likusubiriwa kwa muda mrefu na kulazimika kugawana wizara pamoja na washirika wake. Hatua ya Ramaphosa inajiri baada ya chama chake cha Africa National Congress kupoteza wingi wa viti bungeni. Washirika wa ANC waliopo kwenye serikali ya mseto walikubaliana jinsi ya kugawana nafasi za mawaziri 32 katika vyama 11 vilivyopo katika serikali hiyo ya umoja wa kitaifa nchini Afrika Kusini. 7 tu ndio vinawakilishwa katika baraza la mawaziri. Chama cha ANC kimeshikilia nyadhifa 20 katika baraza la mawaziri, zikiwemo wizara muhimu za ofisi ya rais, fedha, ulinzi, sheria, usalama na mambo ya nje. Kuiweka wizara ya mambo ya nje chini ya mamlaka ya ANC huenda kukashuhudia serikali ya Afrika Kusini ikiendelea kuwaunga mkono Palestina pamoja na ukosoaji wake mkubwa wa harakati za Israeli katika ukanda wa Gaza.